Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Kwanza niseme shukrani sana kwa mashabiki wa Young Africans wote ambao ni mashabiki wenzangu kwa support yote ambayo tunaipa klabu yetu. Hii hamasa ambayo tunaionyesha ndio imetufikisha hapa, na hongera zote zinawahusu wanachama na mashabiki na wapenzi wa Yanga. Yaani wanachama na mashabiki na wapenzi wa Yanga ndio wanaostahili pongezi. Kwa hiyo siku yetu tunafurahi kuingia fainali kwenye kizazi chetu halisi, kizazi cha kidigitali. Unajua kuna kizazi kile cha analogi na hichi kizazi cha digitali. Kizazi cha analogi ni kizazi ambacho unaweza ukadanganywa, ukaambiwa jambo, inabidi ulikubali kwa sababu hakuna ushahidi wa kimapokeo, wa kipicha, hakuna ushahidi huo. Kwa hiyo saizi tumebaki na ushahidi ule wa maneno ya uongo uongo na kweli. Lakini kwa sasa tuko kwenye kizazi cha kidigitali, kizazi ambacho kila mtu anaona kwamba kama saizi unaambiwa kuna fainali ya CAF Confederation Cup, anayecheza ni Young Africans dhidi ya USM Alger. Lakini madunduka wao ukiwaambia wakupe kitu kama hichi kwa kidigitali, mlicheza na nani nusu fainali, mliingia kama nani, hawawezi wakakuonyesha ule uhalisia. Kwa sababu tusidanganyane, michuano ya kimataifa kwa timu zetu kuingia kwa timu mbili kwenye Champions League na Confederation zimeanza miaka hii. Miaka ya nyuma hiyo miaka 95 kurudi nyuma hakukuwa na timu zinaingia mbili, timu ilikuwa ni moja. Na kwenye lile kombe la ambalo tunasema kombe la kafu, na kulikuwa na kombe la Winners Cup, ile Winners Cup pia ambalo kombe la washindi, alafu kulikuwa na kombe la klabu bingwa. Yale matatu mawili ndio alikuwa anatambulika na kafu, ambayo madunduka wao yale mawili hawakuwepo. Mmoja alishiriki Malindi na mwingine alishiriki nadhani sio alikuwa Pamba, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwetu sisi sasa hivi ndio tuna haki ya kuizungumzia Champions League alishiriki nani na nani, tutakwambia mmoja alitoka kwenye hatua ya Champions League akaingia kwenye hatua ya Confederation, akapiga mechi moja, akaingia hatua ya makundi, akatwanga kundi, alikuwa hivi, akamaliza kama kiongozi wa kundi, akaingia robo akashinda nje ndani, akaingia nusu akashinda nje ndani. Yaani sisi tunatamba vile kwa sababu tunaona zile rekodi ziko kwenye kidigitali. Kwa hiyo ikifika mwaka 2040, 2030 tunacho cha kuzungumza, hata kama tutazungumza sisi, Google itaongea. Kwa hiyo si kwa wananchi sisi tunasema furaha na hongera zetu, kwa sababu tuko kwenye zile, yani tuko kwenye kidigitali, kwa hiyo tunapata kile ambacho tunastahili kukipata.
Bwana, goli moja kitu ambacho jana kinazungumza sana kwenye mitandao, na umeona ile issue ya Feisal ambayo amerise, na ni mara nyingi inatokea pale timu yenu inapoanza kucheza. Yaani kama leo kesho mnacheza, wiki hii mna mechi kubwa, lazima kuna jambo la Feisal linatokea. Kwanza ule waraka uliusoma na tumeona michango imeanza. Binafsi mwenyewe umeupokeaje na vipi umeanza kuchangia?
Kwanza nikwambie yule mimi kwangu sasa hivi namuona kama Ndondocha. Unamjua Ndondocha?
Feisal.
Ndondocha ni mtu ambaye kama amekuwa msukule, yani haelewi nini anakifanya. Kwa mtu mwenye akili zake timamu, haiwezekani timu yako ambayo umeitumikia na bado na mgogoro nayo, kila inapokaribia mechi ya kimashindano kubwa yenye hadhi ya kuleta matokeo kwa taifa, wewe unaenda kutia doa, unaanza kuleta habari zako za Kiswahili. Kwa sababu kama ni kesi ilishamuliwa na TFF, kama kweli anataka kwenda kasi, alitakiwa afanye michakato ya kwenda kasi kwa kutumia watu wake ambao walimshauri undondocha ambao wanao. Unajua nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi Tanzania tunavyozungumza, kwa Mtanzania mwenye akili, Mtanzania timamu, anajua nchi na jambo la kitaifa. Yaani mimi sikuvaa, unaona nilivyovaa hivi? Huku na bendera ya taifa, hapa na jezi ya Young Africans.
Kuna jezi ya Yanga.
Kwamba Tanzania tuna jambo letu la kitaifa, jambo ambalo nchi inahitaji heshima. Hapo unajua tunapokea wageni wangapi kutoka mataifa mbalimbali. Maana hatuchezi na USM Alger kwamba wageni watakuwa ni Waarabu tu. Ujue kabisa duniani kwa siku ya leo mchezo mkubwa duniani tunasema utakaochezwa Jumapili ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya USM Alger. Champions League wao wanasubiri fainali yao ya Champions League. Sisi huku kafu, ile fainali ya kafu na wao wanaisubiria tarehe yake. Lakini Mchezo mkubwa duniani siku ya Jumapili ni mchezo kati ya Yanga na USM Alger. Dunia iko Tanzania, yani dunia sasa, na sio kafu ninavyokuambia dunia namaanisha FIFA.
Alikafu anafuatilia huo. FIFA.
Dunia nzima wapenzi wa michezo, na unajua football ndo mchezo pendwa. Dunia nzima saizi inazungumzia mchezo kati ya Yanga dhidi ya USM Alger, mchezo wa fainali ya kombe la Confederation ya bara la Afrika. Kwa hiyo bara la pili kwa ukubwa na la kimichezo duniani baada ya la Ulaya na Amerika Kusini linakuja bara la Afrika. Unadhani watu duniani watafuatilia mchezo gani siku ya Jumapili kama sio ligi kuu, yani hawatafuatilia Confederation Final? Mtu anapokuja na undondocha wake kama huu wa kuchangisha changisha. Tanzania hapa, Mtanzania namba moja ni nani? Rais wa nchi. Hapa tunazungumzia Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia mwenyewe ameona sehemu ya kuchangia ni kuchangia Yanga, uchangie tiketi. Unachangia tiketi ngapi? Unachangia tiketi za watu 5,000. Kachangia tiketi za 5,000 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mashabiki wa Yanga, kwa ajili ya mchezo wa fainali. Anatokea ndondocha na yeye anaomba msaada wa kuchangiwa. Hivyo vitu kama hivyo ndio vinavyo tumuone mtu kama huyo ni ndondocha. Mtu mwenye akili timamu saizi, mkuu wa mkoa anachangia Yanga, watu wa majazi wa mashabiki kachangia tiketi. Rais wa nchi amechangia Yanga, amechukua tiketi kibao amewapa mashabiki wa Yanga waende Lupaso akauangalie mchezo. Wewe unaleta undondocha wako, unatoka ulipo huko, si umezaliwa Bonyokwa, si mchamba wima, unakuja unatuletea sisi kutuharibia starehe zetu za mechi. Na uzuri wake tunamshukuru Mwenyezi Mungu, anapoleta undondocha wake kama huo anatuongezea baraka na sisi tunapata matokeo. Kwa hiyo mimi kwangu kaleta undondocha, na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kumsikiliza. Mimi nikiangalia mashabiki wa Madunduka wenyewe mpaka saizi, Madunduka walivyo, wakimkumbuka Feitoto alichowafanya Mwanza, namna anavyowafunga kwenye mechi zao, sidhani kama kuna dunduka yoyote anatamani kumchangia Fei fedha ili mradi arudi kiwanjani. Yaani Fei kawatesa madunduka wenyewe. Alafu saizi dunduka anatokea, ukimwona dunduka anamchangia Fei, haitakii mema timu yake ya madunduka.
Ina maana Ahmed Ally haitakii mema.
Pamoja na yeye yule, mimi najua yule katuma muamala alafu anaurudisha. Wewe si unajua watu walokosea muamala. Yaani unatuma muamala alafu una screenshot baadaye unawapigia Tigo, jamani mimi nimekosea muamala, nilikuwa natoa kwa wakala fulani, imeenda kwa wakala fulani, napigwa simu huku napigwa simu huku, unaunganishwa, ambia bwana Fei, mimi sikukutumia wewe bwana. Ndio alichokifanya Ahmed Ally. Mimi siamini kama Ahmed Ally amemchangia Feisal hela moja kwa moja. Ahmed Ally kama kweli alikuwa na mpango wa kumchangia Fei, sio kumchangia 20,000. Yaani mtu anataka milioni 56. Alafu wewe ndo afisa habari wa Madunduka na una uhakika kwamba Feisal akizinguana na Yanga anaweza akaenda kwa Madunduka. Afisa habari kama yule wa Madunduka hivi unafikiri, tolea mfano saizi El Bugatti alivyokuaga msemaji wa Makolo zamani. Kwenye hatua kama hizi, kama kipindi kile cha Bernard Morrison, ulimuona alivyokuwa anatuchachafya na Bernard Morrison wakati hayuko anatoka Yanga kwenda kwa Madunduka. Si ulikuwa unaona namna ambavyo Bugatti alikuwa anaifanya. Kwenye hatua kama hizi, yani Bugatti angefanya zaidi ya milioni 5. Sasa wewe unachangia 20,000, yule muongo, ule mchango kaupiga picha, alafu kamaliza hapo ule tena inawezekana hata kwamba ametuma kwa sababu pale ili uthibitishe ubonyeze moja, kwenye kubonyeza moja hajathibitisha yule. Mimi Tigo na wajua, yani kabla hujatuma muamala, kabla hujautuma muamala, yani unavyotaka kutuma nakwambia umetuma pesa 20,000 kwenda kwa Feisal Salum, kuthibitisha bonyeza moja. Yani yeye ka screenshot, alafu pale kwenye kuthibitisha ka crop, unajua kuna crop ule, una crop vizuri, unaibinya binya alafu ndio una post. Yule hajatuma muamala, achana naye. Na Mtanzania mwenye akili, mimi ndo nakwambia, yuko busy na Lupaso kuijaza Benjamin Mkapa. Mtanzania mwenye akili hata kama ni dunduka wa upande wa pili, anasema wewe wananchi wa mtani mwangu, shikeni hii hapa shilingi 50,000, kateni tiketi zenu 10, nendeni kwa Mkapa mkaandike historia. Yaani kwa Mtanzania mwenye akili, saizi tuko busy sana na mechi yetu kwa Mkapa. Ili swala la kumchangia mtu ambaye amefanya undondocha, wewe uwezo ukawa na milioni 112 za kurudisha Yanga, alafu ukose milioni 56 za kwenda kupeleka kesi CAS. Yaani hapo wewe mwenyewe hebu jichekeche vizuri. Huyu mtu alikuwa na milioni 112 kairudishia Yanga hela. Akasema hataki kuwa Yanga. Yanga wakasema hizo hela sasa tuzipokee, baki nazo. Kabaki nazo. Leo imekuwaje akawa na milioni, anakosa milioni 50 ya kwenda kuipeleka kesi CAS? Basi tuachane na hilo.
Yeye anaamini Yanga alipwi vizuri, kuna sehemu ataenda kulipwa vizuri na ana uhakika ana haki na hii kesi atashinda akienda kasi, si ndio? Kwa nini asiende kuwakopa wale watu ambao ana uhakika nao 100% kwamba jamani, mimi nikishavunja mkataba kule nikifanikiwa na hii kesi ya kasi mimi nashinda, nitakuja kwenu, niazimeni milioni 60 tu, 55 ipelekwe kule, milioni 4, milioni 5 hiyo atumie kama nauli. Kwa nini asiende kuwazima wale watu ambao wanamshawishi? Ndio ujue huyu ni mpigaji. Na sasa hivi wananchi, mimi sidhani kama kuna mwananchi ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo. Mwananchi saizi kama una hela yako unaona kama bora uimpelekee Fei kuliko umpelekee yule ndondocha. Ichukue ile hela, ichukue ile hela. Tunza. Kuna wanayanga watakwenda kwenye safari ya Algeria ya ugenini. Safari kubwa ambayo watu wanaenda kutumia fedha nyingi sana kule Algeria. Hebu watunzie wale watu, afu wakiwa wanaenda nenda pale airport kawape sadaka, wabe bwana, mkienda huko mtakunywa maji njiani, kuliko kumpa ndondocha kama yule aende kutuharibia stari yetu ya mpira. Hem, tuendelee na mambo mengine. Mimi kwanza mambo ya pesa sitaki kuyasikia.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?